Ndugu zangu, utasubiri mpaka lini maisha mazuri? Utatarajia mpaka lini kivuli? Anayesubiri kisichokuwepo na kisichoonekana huishia kujimaliza nguvu zake yeye mwenyewe. Wewe tayari una maisha mazuri ndani yako, ila huyaoni kwa sababu unataka kama yale ya ulimwengu huu. Hayo, ndugu zangu, hayawezi kukutosha kamwe. Zaidi yatakupa kampani ya nje na ndani utabaki mtupu. Yupo kijana aliweka nadhiri, nikimaliza kusoma nitakuwa na furaha. Akamaliza kusoma hajawa na furaha. Akasema nikipata kazi nikawa na hela nitakuwa na furaha. Akapata kazi na hela nyingi, lakini hakuwahi kuwa na furaha. Akasema nikiwa na mahusiano mazuri ya kimapenzi nitakuwa na furaha. Akafanikisha hilo, ila hakuwahi kuipata furaha yake kwenye yote aliyotamani ili ampe furaha. Unadhani tatizo ni nini? Yeremia 2:13, wameniacha mimi chemchemi ya maji yaliyo hai, wakajichimbia mabirika, mabirika yaliyopasuka yasiyoweza kushika maji. Tunatafuta matokeo, si chanzo. Umaarufu, gari zuri, mahusiano bora, wakati madogo ya kututengenezea mizizi hatujayaweza. Kujithamini, kutembea kwa mguu kwa shukrani, mahusiano bora na Mungu, kutembelea jirani wa nyumba ya pili. Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tumeumbwa kuhangaikia kuishi haki, amani na furaha. Mengine yote usiyawaze wewe, aliyekuumba anajua kama ni lazima uwe nayo au hapana. Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe unatujua zaidi, tunapopotea unajua, tunapopatia unajua. Tuongoze kila siku katika njia zako. Amen.